Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njooni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Alikimbia nyumbani akapata kuambia vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo.
Mwake hunifariji matesoni mote. Nimepata mapumziko kwake Yesu, hunilinda njiani pote. Hunificha mafichoni, nionapo majaribu na mateso. Hunificha mafichoni, Bwana hunificha mafichoni mwake. Bwana hunificha mafichoni mwake, ninalindwa naye utukufuni. Nimevikwa na mwangaza wa Mwokozi, ninafurahi siku zote. Hunificha mafichoni, nionapo majaribu na mateso. Hunificha mafichoni, Bwana hunificha mafichoni mwake. Bwana hunificha mafichoni mwake, mafichoni mwake hubarikiwa. Nimefunguliwa na Mkombozi wangu, nani atakayenishinda? Hunificha mafichoni, nionapo majaribu na mateso. Hunificha mafichoni, Bwana hunificha mafichoni mwake. Hunificha mafichoni, nionapo majaribu na mateso. Hunificha mafichoni, Bwana hunificha mafichoni mwake.
Itatoka katika kitabu cha Mitume 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 32, na tutasoma. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, "Enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu." Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli. Wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani. Wakarudi wakatoa habari wakisema, "Gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani." Basi jemadari wa hekalu na wakuu na wakuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakifundisha watu. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, Kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, "Je, hatukuwaamuru nyinyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu." Petro na mitume wakajibu wakisema, "Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. 31 Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. 32 Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Aliyewasomea ni Christine Wangari na neno litaendelea.
Kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiishi kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, awapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. 23 Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekewa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kulia cha tumaini la Injili msiyosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nilikuwa mhudumu wake. Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. 25 Ambao nimefanywa mhudumu wake sawasawa wa uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimiza neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. 27 Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Aliyemsomea ni Esther Njoki na
Wewe ndiye Mungu wetu, mwamba wetu na raha yetu. Tunaendelea kujificha kwako hata wakati huu ambao tunasongea kiti chako cha enzi. Tunaomba Mungu utusongee pia, tufungue masikio yetu, ndio yale ambayo utataka kunena nasi leo tuyasikie, tuyaelewe na tuyatumie katika maisha yetu, tukiomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Natumai mko salama. Hata mimi niko salama. Yesu ni mwema, amekuwa kimbilio na tegemeo na mlinzi, na nimeona manufaa ya kumfuata. Asante sana kwa sababu ya hii nafasi ambayo nimepata ndio niweze kushare kile ambacho Mungu ameweka ndani ya roho yangu. Na kabla ya hiyo, niko na tangazo moja tu kwa Christian Education, wale watu ambao walijitokeza wakasema kwamba wangetaka kujoin Christian Education, tuko na mkutano Sunday saa 1:30 asubuhi. Wale ambao wote walijiandikisha, tafadhali mkuje, na pia tunaomba wenyekiti wa vikundi wote, kama mtaweza, tafadhali mje ndio tuweze kuendelea pamoja. Kwa hivyo Sunday 7:30 umekaribishwa sana. Asante sana sister, nimeona kwamba siku hiyo ingine ukiongoza kila mtu abebe kaluma, Kwa sababu misuli lazima itaongea, si ndio? Lakini tunafurahia. Tumesomewa neno kwenye kitabu cha Mungu na tumesikia vile wazee wa kanisa walikuwa wanawatesa mitume wakati ule ambao Roho Mtakatifu alikuja. Na wakati alikuja juu ya mitume walipata nguvu, sababu Biblia hata Yesu aliwaambia katika John 14 kwamba mtapata nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Na wakati Roho Mtakatifu alikuja juu yao, walipata nguvu mpya ambayo ilifanya wafanye mambo ambayo hawakuwa wanafanya mbeleni. Hawa watu ambao walikuwa wameokotwa popote Yesu Kristo alikuwa anatembea. Tunajua alienda baharini akatoa Peter na Andrew, akaenda baharini ule upande mwingine akapata John na James na baba yao Zebedee, akaenda katika ofisi ya Kanjo akampata Matthew. Alikuwa anazunguka tu anachukua watu anawaambia kujeni nitawafundisha. Na wakati ambapo walikuja wakapata nguvu, walianza kufanya mambo ambayo hata hayakuwa yanaeleweka na wazee wa kanisa. Sababu wazee wa kanisa sana sana vile mjuavyo ni watu wa kuangalia mtaratara. Mnajua mtaratara? Hata ibada ya Kiingereza nilisikia yule alikuwa ameongoza alikuwa amesahau kusema neema ya mitume. Ilikuwa tu nasikia elder akisema grace, mwingine grace, mwingine grace. Nikajua kwamba kumbe wazee ni mitaratara. Sasa hawa mitume hata mimi nilimwambia tu grace kwa sababu wazee ni mitaratara. Sasa hao wa mitume ambao walikuja walikosa kufuata ile mitaratara ama mikakati ambayo kanisa la Israeli lilikuwa limeweka. La kwanza, watu hawakuwa wanafaa kuongea mambo ya Yesu Kristo, sababu vile mjuavyo hata wao wazee wa kanisa ndio walikuwa wamemuua Yesu, kwa sababu walikuwa wanaona yale mafundisho ambayo yanafundisha hayaambatani na sheria za Musa, na wakakosa kujua ule wakati Mungu alitembea. Na Biblia inasema ni vibaya sana kukosa kuona na kujua wakati umetembelewa na Mungu. Na watu huwa wanakosa kuona. Hata kuna mzee mmoja mnamjua alikuwa anaitwa Balaam. Mnakumbuka Balaam? Balaam alikuwa mnabii na akaenda akapewa pesa na mfalme alikuwa anaitwa Barak. Sasa aliambiwa, nataka nikupatie pesa, hawa watu ambao wanapitia huku kwangu wakija uwalaani. Na malaika akamtokea Balaam usiku akamwambia, yule mtu ambaye amebarikiwa na Mungu hawezi laaniwa. Lakini yeye sababu alikuwa ameahidiwa na ameona pesa ambazo huyu mfalme Barak alikuwa amempatia, vile alifanya, alisisitiza, akaambiwa asiende kwa hao watu, lakini akaendelea na akaenda. Na kuna kitu kilifanyika akiwa njiani, na Balaam akakosa kuona lile wakati Mungu ametembea, kwa sababu wakati wanatembea na punda wake, amebebwa na punda wake. Punda wakati huo ndio ilikuwa inaitwa Probox. Wakati huo mtu akitaka kutoka sehemu moja kwenda nyingine alikuwa anatumia nini? Punda. Punda ndiye alikuwa gari wakati ule. Sasa wakati amembeba Balaam ndio aende akalaani watu ambao Mungu alikuwa ashamwambia watu wabarikiwa na mimi hawafai kulaaniwa. Punda mwenyewe akaona malaika, na wakati alimuona malaika akakataa kwenda, sababu aliona malaika akiwa ameshika upanga. Akasonga upande wa kushoto wa barabara, yule malaika akamfuata. Akienda upande wa kulia akaanguka. Na sasa Balaam akaanza kuchapa yule punda. Tunajua punda huchapwa sana, hajaanza leo. So akachapa yule punda mpaka punda akamuuliza, Munene, nimekubeba siku ngapi? Nimekutii siku ngapi? Na sasa unanipiga sababu nimekosa kwenda. Unajua naye alimwambia, kama ningekuwa na kisu nikufanya nini? Nikukuua, ningekuua. Angalieni hapa, nani anafaa aone malaika? Ni punda ama ni nabii? Haya, ukiongeleshwa na mnyama unafaa ujibu ama unafaa ushtuke kwanza, mnyama ananiambia nini?
Mtu ako na paka kwa nyumba, imagine ukanyange paka, alafu paka akuulize umenikanyangia nini? Ati badala ya kuona unaongeleshwa na mnyama unamwambia afadhali hata ningekukanyanga kichwa. Sasa paka ataongea soprano ama bass. Mnaona aje paka? Na punda. Kwa hivyo punda aliongea bass, akamuuliza Munene, nimekubeba hizi siku zote na unanipiga, kwa sababu ya kukosa kuona na kujua na kutambua wakati Mungu ametembea. Na inakuanga ngumu sana na mbaya sana kwa Wakristo kama tutatembelewa na Yesu Kristo na tukose kujua kwamba Yesu amefanya nini? Ametembea. Tukue kuna kitu wazungu huita bigger picture. Tukose kuona ile picha kubwa. Picha kubwa ilikuwa kwamba mnyama ameongea, mnyama ameona malaika, lakini picha kubwa kwa Balaam ilikuwa mnyama amekataa kwenda. Hata kwa hawa wazee wa kanisa ile siku walikuwa wanaona ile miujiza mitume wanafanya, lakini wenyewe hata hawaoni ile miujiza. Tunaambiwa kwamba kivuli tu kilikuwa kinaponya watu. Wakitembea Petro na James na John wakitembea, walikuwa wanaenda, alafu kivuli kipita juu ya mtu ambaye ni mgonjwa anapona. Hata kuna wakati ulifika ambapo kama mimi ni mgonjwa na siwezi fika pale Peter yuko, napatiana nguo yangu. Kama naweza patiana handkerchief ama nipatiane jacket, iende tu ipitiwe na kivuli cha Peter, nikija nivae nifanye nini? Nipone. Hawa wazee wakakosa kuona ile miujiza ambayo mitume wanafanya. Shida yao ilikuwa jina la Yesu Kristo kutumika. Na walishika kina Petro wakawaweka kwa jela. Yesu Kristo katika mitume wake alikuwa na wale alikuwa ameweka karibu sana wa kuangalia wa kuona mambo ya mbinguni. Hata wakati alienda akabadilishwa sura, alikuwa tu na mitume watatu. Kuna Peter, kuna John na kuna James. Sasa hao walikuja wakashikwa, wakawekwa kwa jela na wakafungiwa huko. Lakini usiku malaika anakuja, anawafungua, anawatoa nje kama milango haijaguzwa. Alafu huyu malaika anawaambia rudini kanisani muendelee na kufundisha. Wazee wa kanisa asubuhi wakati wanaambiwa kwamba wale watu mlifungia jana usiku wako kanisani wakifanya nini? Wakihubiri. Badala ya kuona kwamba kuna muujiza umefanyika, milango imefungwa lakini watu wametoka, bado wanaenda kuwashika, kuwauliza kwa nini na tuliwakataza. Kwa sababu ya kukosa kuona wakati Mungu ametembea. Hawaoni muujiza ambao umefanyika ya kwamba jela imefungwa na watu wametoka. Nyororo zilikuwa zimewafunga bado ziko pale, kifuli ilikuwa imewafungilia bado iko pale, lakini hamna watu, wako kanisani wakihubiri. Na hao wazee wa kanisa wa hiyo siku hawakuwa wazee wazuri. Sisi ni wazee wazuri. Najua mimi nikiwa youth, mimi niliokoka ule wakati sasa wanayouth walianza kudance kwa kanisa. Mnajua hii? Mnajua wakati wanayouth walianza kudance, alafu na wakiimba mnafanya hivi. So na kwetu kanisani kulikuwa na mzee mmoja na alifariki juzi, ambaye alikuwa ndiye drumist. Alikuwa amejengewa kakitu ka mbao na drum inaekelea juu. So mtoto yule amekuja Sunday school asubuhi ndiye alikuwa anatoa ile darama nje. Mnajua ile drum ya round inakaa kama hiki kikapu hapa. Alafu inakauka ndio iweze kutoa. Sasa kile kilikuwa kinafanyika wakati wa wimbo tunasimama straight kama watu wanaimba national anthem. Alafu tukianza kuimba wimbo alikuwa anagonga kwanza du. Alafu ihiga ya tenema. Na tunaenda na hiyo pace mpaka ya mwisho akigonga du, tunafanya nini? Tunaketi. Sasa wakati ule mimi niliokoka ni ule wakati sasa kuna makofi, sijui kuna gitaa. Wazee wanaona hapana. Unaweza tumia gitaa aje kanisani? Wanashindwa, unaweza tumia piano kanisani namna gani? Na kulikuwa na maneno hata tulikuwa tunaitwa na wewe ni wewe inirie kanitha.
Ukuinagiria ati wewe ulifanya nini? Ati wewe uli twist. Ni nani huyo ulikuwa anataka aone mwili wako ukitwist? We, kulikuwa maneno, semeni maneno. Lakini saa hii hata hao ndio sinaonanga Elder Radiant ndiye anaongozanga. Kwa hivyo sisi ni wazuri, si ndio? Sasa wale wazee, ile miujiza ambayo ilikuwa inafanywa hawakuwa wanaiona sababu walikuwa wamefumbwa macho. Hata wakati huo Peter alisimama akasema kwamba sisi lazima tumtii yule Mungu ambaye ametutuma. Sababu wakati walipata hii nguvu mpya hawakuwa wanaogopa chochote. Sijui kama kuna mtu atatuwekea Waibrania 11 mstari wa 35, Hebrews 11:35. Hawa watu walikuwa wamepata nguvu, na vile walikuwa wanakaa maishani mwao, walikuwa wanakaa kwa njia nyingine ambayo haikuwa inaeleweka. Wakaambia elders kwamba mnaona sasa wana youth kama George hapa akikuja sasa kuambia wazee wa kanisa, sisi tutafanya vile Mungu amefanya nini, amesema. Si hata ameambiwa ameongelesha wazee vibaya. Haya sasa, hawakuwa wanaogopa chochote. Wakasema sisi tunaendelea kuhubiri, na ndio wakafikiria kuwaua. Walikuwa wamemuua Yesu, kwa hivyo wanashindwa, hawa ni nani sasa? Kama tumeua Yesu, hawa ni nani? Lakini kuna mzee wa kanisa mmoja, mzee ambaye alikuwa anaitwa Gamalieli, akawaambia mnalo eka 11:35, wakawaambia lile jambo ambalo mnafanya ni mbaya. Mnaweza kuwa hata ni Mungu mwenyewe mna oppose ama mnakataana na yeye. Inaweza kuwa kama hili jambo limefanywa na mtu litaisha, lakini kama ni la Mungu litadumu. Ndio hawakuwaua, lakini waliwashika wakawachapa vizuri, kile kinaitwa kichapo cha mbwa, alafu wakawaambia na muende na msiongee tena, lakini hawakusimama, hawakuacha. Kwa nini? Kwa sababu ile experience ama ule wakati ambao walikuwa wamekaa na Yesu na zile nguvu walikuwa wameona, kama wamefanyiwa muujiza huo usiku ulikuwa hapo mbeleni, nani huo atawaambia? Hata mnakumbuka mtu ambaye alikuwa kipofu, aliponywa na Yesu Kristo siku ya Jumamosi wakati wa Sabato. Na wakati ule ambao aliponywa hawakuwa wameruhusu watu kufanya chochote wakati wa Sabato. Kwa hivyo aliponya huyu mtu macho, alafu mtu huyo akaambiwa aende. Na wakati ameenda, wakaanza kuona huyu ni yule mtu alikuwa kipofu anaona. Walimuuliza, wewe ni yule ulikuwa kipofu? Ni nini ilifanyika? Kuna mtu fulani amenipata, sijui anaitwa Yesu, akaspit chini, akatengeneza udongo, alafu akaguza macho yangu, kutoka hapo nikaanza kuona. Akaulizwa, unajua huyo mtu amekutendea hivyo ni mwenye dhambi? Akasema, mimi sijui. Kitu najua ni kwamba nilikuwa kipofu, lakini saa hii nafanya nini? Naona. Kwamba I don't care whether huyu mtu ni mbaya ama ni mzuri. Kitu kile najua ni kwamba mimi sikuwa naona, lakini sasa nafanya nini? Na unajua walimchapa na wakamfukuza, wakamuuliza, wewe ni nani ambaye unaweza kutufundisha sheria? Huko ndiko kufungwa macho. Lakini mtu ambaye amefanyiwa muujiza kama huo anaweza ambiwa asiseme ni nini kimetendeka akose kufanya, kwa sababu ile joto ambayo imejaa ndani yake ni mingi, na inafika wakati hata maisha haya ya kawaida watu wanaona hata hayafai. Angalia vile Biblia inasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Ati huyu ni mtu kwa sababu ya ile nguvu ambayo amewekwa ndani yake, anaona mambo mengine yote ni bure, na anawaambia hata msinirelease. Si unaona, wasikubali ukombozi. Mtu anakupata kwa jela, anakuambia nataka kukutoa kwa hii jela. Mtu anasema kama nimefungwa kwa sababu ya Yesu Kristo, afadhali nikae hapa. Kwa nini? Kwa hii jela. Hata hakuna wakati walisema kwamba wanataka kutolewa. Paulo mwenyewe alikufia kwa jela. Paulo mwenyewe wa Kolosai ile ambayo tumesoma aliandikia akiwa kwa jela.
Hata alikuwa anamwambia Timothy kwamba mimi niko karibu kutolewa kama dhabihu, na ana long for that day. Kama aliambiwa atauawa Wednesday, anauliza sasa hii Wednesday itafika lini, ili apate ufufuo ulio bora. Ndio akifufuka afufukie mahali pengine pale ambapo amekuwa akiaminia. Sijui hii ni nguvu ya aina gani, na sijui huu ni upendo umefika wapi ambao mtu anaona uhai wake si kitu. Vile Yesu Kristo mwenyewe aliona uhai wake sio kitu. Walikuwa wamefika mahali wakafanana na Yesu Kristo kwamba hata mimi nikiuawa I don't care. Kuna wengine walikatwa na msumeno. So mtu anakatwa vipande viwili, ati utamkubali Yesu? Nitaendelea kumkubali. Utaendelea kumkubali? Eh. Unaona? Utaendelea. Wanakata, wanakata, sijui mtu anaachia kuongea akiwa wapi. Wanakata, wanatoa vipande viwili kama kuku. Lakini hataki kusema kwamba usinikate, kwa sababu atapata ufufuo ulio bora. Yohana yule alikuwa kijana mdogo, walijaribu kumpiga akakosa kupigika, wakamtoa macho alafu wakamtupa pahali kulikuwa kunaitwa Patmos. Hata hapo ndio alionea ufufuo. Mimi sijui aliona ufufuo namna gani wakati hakuwa na macho, lakini alikuwa amekaa lakini anaona kama huu hai na haya maisha sio kitu kikubwa kwangu, kwa sababu walikuwa wameguzwa na walikuwa wameona upendo wa Yesu Kristo. Na litakuwa jambo ngumu na litakuwa jambo mbaya sana kama sisi wenyewe tutakuwa tumekosa kuona wakati Mungu anakuja kututembelea. Matthew chapter 13, Yesu Kristo alipeana mfano. Akasema kuna mtu alienda kupanda mbegu. Hii habari najua tunaijua vizuri. Akasema wakati alienda kupanda mbegu, kuna zingine zilianguka barabarani, zingine zikaanguka kwa mawe, zingine zikaanguka kwenye miiba na zingine zikaanguka kwenye rutuba. Akasema kwamba zile ambazo zilianguka barabarani ni wale watu ambao husikia neno na linawafurahisha na wanasikia poa, lakini kidogo tu baadaye wanasahau na wanaenda. Isikuwe ni mimi, isikuwe ni wewe. Ati tunasikia neno la Mungu, lakini baada ya muda kidogo tunasahau neno ambalo tulikuwa tumesikia. Tukiwa wadogo tulikuwa tuna, hata naona hiyo ilikuwa ya Dagataka sana. Sio Dagataka anakaa alikuwa mtoro kunishinda akiwa mdogo. Sasa kuna kitu tulikuwa tunafanya, tunatafuta mawe mawili alafu tunaguzanisha. Kelvin, unakumbuka? Muulize Kelvin kama anakumbuka. Kevin, unakumbuka? Unatafuta mawe mawili alafu unagonganisha hivi, nini ilikuwa inatoka? Si nimewaambia, najua wale walikuwa wanafanya hiyo kazi. Imagine hajakosea. Sasa kuna mawe mengine hata ukiyatoa mtoni bado ukigonganisha yanafanya nini? Sasa unajiuliza, haya mawe yamekuwa kwa maji miaka yote, lakini ukiguzanisha kidogo ni nini? Moto. Naomba tusikuwe kama hivyo Wakristo, kwamba neno limetupitia juu yetu, tumepita juu, tumesikia neno mingi sana. Hata yale mambo ambayo nasema siku ya leo si hamyasikii siku ya kwanza, lakini ukipatana na jiwe lingine moto unatoka. Kwamba hili neno halijawahi nibadilisha mimi, halijawahi kubadilisha wewe. Kile najaribu kusema ni kwamba kama vile nilikuwa naongea kitambo, hata kabla hili neno linipate, bado naendelea kuongea hivyo hivyo. Huyo ni kama lile jiwe ambalo halibadilishwi. Huyo ni kama ile mbegu ambayo ilianguka kwenye barabara, kwamba hata nifundishwe namna gani, tuvi tunafanyanga, tudhambi nafanyanga, bado hatujawahi niacha. Na Mungu atusaidie tukue kama sponge, kwamba sponge ikipata maji kidogo inafanya nini? Inakuwa maji. Tukue hivyo watu ambao wanabadilishwa, sababu huo ndio ulikuwa purpose ya Yesu Kristo kuja. Tunaambiwa wengine ni wale Ambao mbegu zilianguka wapi? Zilianguka kwenye mawe. Hawa ni watu ambao wanasikia neno, wanafurahia, lakini wakijaribiwa kidogo hivi tu, kidogo, mateso kidogo tu, hao wanapotea. Wale ambao ni mbegu zilienda kwa miiba, tunaambiwa kwamba mambo ya dunia yanawazingira. Wanasikia neno wanafurahia, lakini mambo ya dunia yanakuwa mengi. Kama mtu ukisikia kuna mahali watu wanaenda, unaenda. Ukisikia kwamba huyu ukimpatia 200 atafanya nini, unapatiana. Ukisikia huyu hapa, ili uweze kupata hii lazima utoe hii, unatoa. Ukristo utaonekana siku gani? Tunaambiwa watu wanakuwa choked ama wananyongwa na mambo ambayo ni ya dunia, wanakosa kumfuata Yesu. Yesu Kristo alikuja ndio tuweze kuzaa na tuzae matunda ambayo yatatosha. Na Biblia inasema katika Yohana 15 kwamba sio nyinyi mliniita, ni mimi niliwaita ndio mje kwangu mzae matunda. Yesu Kristo ndiye alikuja kutupatanisha na Mungu. Kwa sababu sisi vile tuliumbwa na mimi vile nimeumbwa, hata Daudi akasema katika Zaburi 51, akasema kwamba mimi hata kuzaliwa kwangu nilizaliwa katika dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Hata mimi sijui nani anafundisha hata mtoto mdogo, unaona akikasirika anafanya mambo ambayo hata hayaeleweki. Nani hufundisha watoto kuuma mama yao wakinyonga, naitwa kufanya nini? Nani? Kuna watu hapo washaumwa na mtoto ambaye hata hana meno. Nani alimfundisha kuuma? Alafu ukishuka anacheka kwa sababu ametimiza kile alikuwa anataka. Ni sababu sisi katika ndani yetu sisi ni wenye dhambi, na tulikuja, Yesu Kristo alikuja kutupatanisha na Mungu, atulete karibu na Mungu, ndio sisi tupate tumaini. Mfano nimepewa watoto hapa, wewe na mimi ni kama kalamu ambayo haina rangi. Hakuna kitu tunaweza fanya isipokuwa Yesu akuje ndani yetu atujaze. Hakuna wema tulio nao, wema ule ambao tunaweza kuwa nao ni ule Yesu Kristo anaweza weka ndani yetu. Hatuna ushindi wetu, kwa sababu hata huyu shetani tunamuonanga, shetani sio kijana. Hapana. Yeye wakati watu wanaenda kujitokeza kwa Mungu, wakati malaika wanaenda kujitokeza kwa Mungu, wanaenda pamoja nao. Wewe na mimi, ni siku ngapi umeenda kujitokeza kwa Mungu? Niambieni tu, nani? Ati wakati Mikaeli anaenda na wewe uko hapo, lakini shetani anaenda pamoja nao. Na uona anajaribu kung'ang'ana na Mungu. Hata hii tunasemanga tumekukanyanga, unakuanga ukikanyanga chini, sio shetani. Si ukikanyanga machungwa, si utasikia kuna kitu umekanyanga? Ukikanyanga simu, si utasikia kuna kitu umekanyanga? Sasa hii nikituambia usimame ukanyange shetani, utasikia kuna kamguu umekanyanga mahali. Najua ni vizuri kama Wakristo tuelewe kwamba sisi kazi yetu ni kumuuliza Mungu na kumuomba Mungu atukanyie shetani. Amen. Kuna watu hata juzi nilikuwa nakumbuka kuna watu wanasemanga, wewe shetani tumekufunga. Mnajua hao watu? Alafu wanaanza kutetemeka hivi. Na sasa ulikuwa unaomba Mungu, shetani ametokea kutoka wapi? Ulikuwa umefunga macho uongee na yule amekuumba. Shetani ametokea wapi unaanza kumuongelesha? Mimi niko hapa naongea na Dada Esther. Tukiongea hivi sasa, Mama Peter ametoka wapi nianze kumuongelesha? Tunaelewa? Unajua wakati mwingine tunaombanga kama Mungu ako pale, shetani ako pale. Tukimalizana na Mungu tunafanya nini? Tunaenda kwa shetani, tukimalizana tunafanya nini? Hapana. Hapana. Ukiomba kwa Mungu, ongea na Mungu. Shetani wacha ashughulikiwe na nani? Na Mungu.
Muombe Mungu akukanyie shetani. Kuna siku moja ukisoma kitabu cha Jude, hiki kiko karibu, karibu sana na Ufunuo, ambacho ni chapter 1. Kuna siku malaika anaitwa Mikaeli shetani alichukua msiba wa Moses, akashika, akasema huyu ndiye nitazika. Naye Mikaeli akamwambia hapana, huyu ndiye nitazika. Huyu alikuwa, si mnajua hakuna, Biblia haijasema Musa alizikwa na nani. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy hapa mwisho inasemanga kwamba naye Musa akafa na akazikwa na Mungu. Na mkumbuke kwamba Musa ndiye aliandika kitabu cha Deuteronomy, yeye ndiye aliandika vile alizikwa. Tafakari haya. Ukiendelea kutafakari ujue alisema kwamba, anasema huyu mimi ndiye nitazika. Huyu hata aliambiwa maadhani inaitwaje na Kiswahili? Amri. Aliambiwa akasema huyu ni mimi nitazika. Yeye alivunja amri za Mungu. Huyu ndiye nitazika sababu yeye ndiye aliua mtu Misri, sababu shetani ndiye wa kushtaki. In fact hata Biblia inasema he is the accuser. Yeye ndiye huambia Mungu achana na huyu. Hata alimwambia Mungu achana na Job, ni kumzingira umemzingira, guza tu kitu hivi alafu akutusi. Haya, alafu wakati alisema haya yote, Mikaeli alimwambia shetani, na Mungu akukanye. Wakati alisema hivyo akaachilia. Angeanza kusema utaniona, utajua mimi ni Mikaeli, nitakufunga, nitakukanyanga, nitakutupa. Si unajua vile tunafanyanga. Alafu mimi hukaa nikijiuliza mara mingi mingi mingi, kama tumetupa shetani kwa hiyo shimo, nani anamfungulianga? Kwa sababu umesikia ametesa kama mtu mahali. Kwani hii kufunga tunafungaga inakuwaga namna gani? Kwa hiyo Wakristo, ni vizuri tujue pale tumesimama na imani yetu. Tunaomba Mungu, Mungu tuondolee shetani. Yesu Kristo alikuwa anafundishana kuomba. Alisema nini? Na utuondoe katika majaribu. Na usituie wapi? Tunasemanga nini? Bring it back. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama vile tunavyosamehe waliokosea, usitie majaribuni. Hiyo ni moja. Alafu utuondoe. Na huyu ni Yesu anafundishana. Kwa hivyo anasema usitutie kwenye majaribu, na tukiingia kwenye maovu tufanye nini? Utuokoe. Na sasa kwa nini hakusema ukifika hapo aseme shetani wachana na mimi, kwa sababu ufalme ni wako? Tunaelewa? Kwa hiyo tunafaa tujue zile nguvu ambazo Mungu ako nazo, na tunafaa tumkaribie, tufanane na yeye. Katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8, 4:8 James. Watu wa media tafadhali tuwekeni James 4:8 ama Yakobo 4 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hivyo mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Yesu Kristo ndiye mpatanishi mkuu. Yesu Kristo ndiye huwa anatuleta karibu na Mungu. Yesu Kristo ndiye alienda na damu yake akaingia pale patakatifu zaidi, ndio tuweze kumkaribia Mungu. Tulihubiriwa hapa last Sunday kwamba damu ya kondoo ilikuwa ya kufunika dhambi, na ndio maana Waisraeli walikuwa wanaenda kila mwaka kutoa dhabihu, wanaenda kutoa ili dhambi zao zifunikwe, dhambi ambazo walikuwa wamefanya huo mwaka zifunikwe. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo wakati alikufa alibeba damu yake, ukisoma katika Waibrania, akaenda akaingia pale patakatifu sana, akasema nimekuja Kuwapatanisha hawa watu na wewe Mungu. Na sijabeba damu ya kondoo, sijabeba damu ya ng'ombe, nimebeba damu yangu mwenyewe, ndio aweze kutuleta karibu na Mungu. Wakati ule watu wakienda pale ndani kabisa katika hekalu ile, tunasema wakati Yesu Kristo alisulubiwa, hekalu, kitambaa cha hekalu kilipasuka mara mbili. Pahali pale ndani pakaonekana na watu, na hapakuwa panaonekana hapo mbeleni, kwa sababu pale ndani kulikuwa na vitu tatu. Kulikuwa na zile tablets ambazo zilikuwa zimeshika amri 10, na kulikuwa na nyungu ambayo ilikuwa imewekwa mana ile Waisraeli walikuwa wanakula. Kulikuwa na jaga hapo ambayo ilikuwa inakaa na mana. Alafu kitu cha tatu kilikuwa pale ndani kabisa ni ule mkwanju ulikuwa wa Aaron. Na huo mkwanju ulikuwa unakaa ukitoa maua. Unatoa maua yakizeeka, yakianguka, unatoa maua mengine. Na ili kuhani mkuu aende akatoe hiyo dhabihu, alikuwa anafungiliwa kamba kwa mguu. Anaingia kama amefungiwa kamba, kwa sababu ni kuhani mkuu tu ambaye alikuwa anafaa kuingia huko ndani. Na akienda alikuwa amebeba damu ya wanyama wawili. Mnyama wa kwanza ilikuwa ni damu ya kujitetea mwenyewe, ya kuomba Mungu amhurumie. Nayo hii ingine amebeba na mkono mwingine ni damu ya kondoo huyu mwingine ambao ni waombewe dhambi za hao wengine zisamehewe. Sasa mtu alikuwa anaingia wakikosana na Mungu, kwa sababu hakuna mwingine anafaa kuingia pale. Wakikosana na Mungu wanaangalia kamba. Unajua akitoa dhabihu anazunguka, kwa hivyo wanaona kamba ikifanya nini? Ikimove. Wakiona kamba haimove at all, walikuwa wanatumia hiyo kamba kumvuta, sababu already washakosana na Mungu na ameuawa, na hakuna mtu mwingine anaweza ingia. Kwa hivyo wanamvuta, wanavuta maiti yake, wanaenda kuizika. Lakini Yesu Kristo wakati alikufa akiwa kuhani mkuu, aliingia huko ndani yeye mwenyewe. Na wakati aliingia, akaingia na damu yake. Na ndiyo tunasema yeye hukaa akituombea. Sababu kazi ya kuhani mkuu ni kuingia kuombea watu. Wakati unapata nguvu, ni Yesu Kristo anakuombea. Sema amen. Wakati umeishiwa na nguvu, unasikia kuna kitu kimekuja, ni Mungu, ni Yesu anakuombea. Wakati umekosa amani, alafu amani imekuja, ni Jehova Shalom anakusaidia. Sababu yeye ndiye kuhani mkuu, yule ambaye huwa anaombea na kuwapatanisha watakatifu wa Mungu. Tuko na mpatanishi, kwa sababu sisi wenyewe na nguvu zetu hatuwezi, na huyu mpatanishi ni Yesu Kristo. Alikuja kukupatanisha na yeye, akakuokota alikokuokota, akaniokota alikoniokota, akaangalia ile mizigo yote ambayo nilikuwa nimebeba, akanisaidia. Na watu walikuwa wamebeba mizigo. Kuna siku nyingine nilienda mahali, alafu katoto kadogo tu kama ka 3 years kakaambiwa kaombeshe. Kakaombesha na Kikuyu. Akasema, ni wega Mwathani ni kunduta mutondo-inĩ wa mehia. Sasa unajua mutondo ni nini wewe? Aha, sasa nikaangalia aka katoto. Nikaona aka sasa, aka ni mutondo gani kanasema aka? Lakini nikajua, nafikiria hawa wazazi wake walitolewa mtondo ini kubwa, kwa sababu akajajua kuomba kupitia watu wengine. Kamejulia wapi? Kwa hivyo kama wazazi wanasemanga mambo ya mtondo, wenyewe walitolewa wapi? Mbali. Haya, sasa wewe na mimi kuna pale Mungu alitutoa. Kuna ile huruma ambayo Mungu alikufanyia. Yale yote ambayo ulifanya, wewe mwenyewe ndiye umejua. Yale vitu mikono yako imefanya, wewe mwenyewe ndiye umejua, unajua. Mambo macho yako yamefanya, wewe ndiye unajua. Mambo miguu yako imeenda, wewe ndiye unajua. Lakini huyu mpatanishi mkuu anakuja, anakuleta karibu, anakuambia na kufanya kama mtu hajawahi fanya dhambi tena. Na huo mwenyewe ni muujiza. Vile mtu ambaye Alikuwa amefanya dhambi, anaitwa mtakatifu. Na hii kupatanisha ni kitu ngumu sana. Kuna wakati hapa kwetu Kenya kulikuwa na mauaji ya kule Rift Valley, na watu walipitia mambo magumu. Najua hata sio memories mbaya nataka kuleta, lakini nataka kuwakumbusha kanisa ambayo ilichomewa watu. Mnakumbuka mahali Molo? Alafu hao watu walikuwa wabaya kiasi kwamba kuna mtoto alikuwa amejaribu kutoka na akatokea kwa dirisha, lakini hawa watu walishika huyu mtoto wakamrudishia kwenye dirisha, aende afanye nini? Achomeke. Alafu hata nimeona watu wameanza kukasirika, hata kuna mishipa ingine imeanza, acheni hasira, msikasirike. Haya, lakini huyo mtu alifanya kitu kibaya, si ndio? Mtoto ametoka, amechomeka kidogo, ametoka, ametoroka, lakini hao watu walikuwa wanachoma wamemshika, alafu wamekuja wamemrusha kwa moto achomeke. Alafu huyo mtu anaenda kwa Yesu anasema I'm sorry, na Yesu anamwambia nimekusamehe. Najua hapa kuna wengine wanaweza sema hapo Mungu amekosea. Kuna watu hawafai nini? Kusamehewa. Lakini hivyo huyo alisamehewa, ndio wewe na mimi tulisamehewa. Mizigo yote ambayo tulikuwa tumeibeba, Yesu Kristo anakuja na anatuhesabu kama watu watakatifu. Lakini tuko na jukumu na tuko na kitu ambacho tunafaa kufanya. Ningepatwa na huzuni sana kwamba tunakujanga hapa kwa huyu mpatanishi mkuu, lakini unakuta hata kuna watu ambao hata kanisani unakuta kuna watu ambao hata kuongeleshana hawaongeleshani. Ni ukweli ama ni uongo? Ati unaweza pata kuna mtu sijui ni nani, hata sijui, lakini unaweza pata kuna mtu ako hapa kwa hii kanisa yetu ya PCEA KCC tarehe 9 mwezi wa pili mwaka wa 2025 ambaye ako na mtu mwingine bado kwa hii kanisa, lakini haongeleshani. Amepatanishwa, lakini anakosa kufanana na Yesu Kristo. Yule ambaye anapatanisha waliofanya maovu anakuambia fanana na mimi, patana na huyu mtu mwingine. Mnaona hata watu wanapatanishananga mpaka niliingia matatu siku nyingine hapa, sijui ilikuwa inaitwa redio gani, ikaleta kipindi kilikuwa kinaitwa Patanisho. Inaitwaje? Oh, inaitwa Radio Jambo. Lakini mimi nilicheka sana. Unajua ni wakati tulikuwa na mask, kwa hivyo hata nikicheka watu hawatajua. Kuna maneno. Na unasikia wale watu wanajaribu kupatanishwa. Katika hiyo safari mpaka town, watu nilisikia tu, unasikia ni bibi na nani? Watu ambao hata Biblia inasema hao ni kitu kimoja. Biblia ishawapatanisha. Na Matthew 19 inasema ati watu ambao Mungu amepatanisha watu wasifanye nini? Na hao ndio wamejaribu vile wanaweza patana, wakaona afadhali waende wapi? Kwa redio. Ati unasikia hata maneno mtu ambaye anasema enyewe, unasema afadhali hata nipewe namba ya huyu mtu, naweza mpatanisha vizuri. Na kitu mimi kilinishtua ni kwamba after huyo mzee ameleta kelele mingi, kwa sababu huyu mama alikuwa anasema ati radio, naomba muongee na mzee wangu kwa sababu mtoto amevunja thermos. Na ninajua hapa jioni kutakuwa Baghdad. Mnasikia? Ati sasa naomba radio muongee na yeye ndio akikuja nyumbani akuwe anajua kwamba thermos imefanya nini? Imevunjwa na mtoto. Ati Mama Margaret, ni ukweli ile thermos imenunua juzi haiko? Hey, karibu hata uulize kwani thermos ni ya shilingi ngapi? Na kama chai inakuanga ya kuweka chai moto, chai ipoe, si muombe chai tena. Si kama lazima ukunywe chai moto, si uwekelee kwa sufuria ikuwe moto tena. Kwa sababu watu hawezi kukupatanisha. Tulisema mtu ni kitu empty. Yesu Kristo ndiye anakuja Anakupatanisha na Mungu. Unaitwa mmoja katika ufalme wa Mungu. Petro walikuwa watu ambao hawajasoma. Biblia inawaita watu wa kawaida. Mtu ambaye unamuona tu ukienda mahali tu unamuona. Mtu wa kawaida ni mimi. Kule nime grow up, kuna shopping center. Na hiyo shopping center tulikuwa tunaiita mtaa. Na ukienda jioni kuna wale watu lazima upate kwa huo mtaa. Hebu kumbukeni hata kwenu. Si kuna mahali hata pale watu walikuwa wanaketi pale juu, si kuna mzee fulani hata uende saa ngapi ulikuwa unamuona? Si ndio? Najua sio wewe. Lakini kuna mtu fulani uende mtaa lazima huyo mtu ungempata. Ama usikie kuko na kitu kamefanyika mahali, kuna mtu lazima angekuwa hapo. Sasa huyo ndiye mtu wa kawaida. Na hao mitume walikuwa watu wa kawaida. Lakini hao wazee wa kanisa walishindwa. Hao watu wametoa huu ujuzi wote wapi? Na hawa ni watu tunaonanga ni wa kawaida hawa. Hawa ni watu tunajua wanavutanga kiraiko huku kwa mtaa. Lakini wanaanza kuongea mambo ambayo hayaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu ukimkaribia atakukaribia. Ukikaribia Yesu Kristo anakukaribia. Na akikukaribia mnaanza kufanana yeye. Akikukaribia hivi, maneno ulikuwa unaongea mabaya yanaenda yakiisha, unaanza kuongea maneno mazuri. Akikukaribia hivi, watu ulikuwa unatembea nao wanakupotoa, sijui Robert ako wapi? Wale wanakutoa kwenye njia, unaenda ukiachana nao pole pole. Matendo ambayo ulikuwa unafanya ambayo ni aibu, unaacha kuyafanya pole pole tu. Mafikira ulikuwa nayo ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu, sababu mmemkaribia, mnaanza kufanana pole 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 pole. Kuna kitu kinaitwa magnet. Mnajua magnet? Magnet, nikiwa na magnet hapa, alafu na niko na msumari hapa, niwekelee huu msumari karibu na magnet hivi. Hii lesson napeana kwa sababu ya lady elders. Najua hao hawaja interact. Agnes, unajua Smako? Unajua Smako? Si unasikia? Unajua Smako, Charles? Si unasikia? Haya, Smako ni magnet. Sasa wakati umewekelea hivi, alafu ukuwe na kitu kingine, ushikishe hapa kwenye hii msumari, nini hufanyika? Msumari inashika, si ndio? Na msumari ni magnet. Msumari sio magnet. Kwa nini unashika? Kwa sababu umeshikanishwa na nini? Sasa huo msumari ni wewe na mimi. Tukishikana hivi na Yesu Kristo, tutapata nguvu za Mungu, sababu tunaanza kushikisha. Najua mmeelewa. Tunaanza kushika, tunatumia msumari uko na nguvu za magnet kwa sababu umeshikana na nini? Na magnet. Ukiwachilia kwa magnet, what happens? Inaanguka kama ilikuwa inataka kuanguka juzi, kwa sababu imeachana na nini? Wewe na mimi wa Kristo tunafaa tukae kama tumeshikana na huyu Mungu, ndio tuweze kufanya mambo ya kiungu. Tusiposhikana tutakuta sisi ni hafifu na sisi hatuna nguvu zetu sisi wenyewe. Tunamaanisha Yesu Kristo ndiye atatufundisha na tutaendelea kufanana na yeye. Wakati Musa alienda kuchukua zile amri 10, akakaa 40 days, mwezi mmoja na siku 10. Wakati alirudi alikuwa anaangaa, alikuwa anatoa nuru kwenye uso wake. Na watu wakamwambia Musa, unatoa mwangaza. Alafu wakamtengenezea kitambaa kama kile cha bibi harusi. Wakamwambia ukiwa kati kwenye watu unakuwa na nini? Na kitambaa. Lakini sasa ukienda kwa Mungu unatoa kile kitambaa. Kwa nini? Kwa nini alikuwa anatoa mwangaza? Alitoa mwangaza tu sababu ya kukaa karibu na Mungu. Mimi na wewe tukizoea kukaa karibu na Mungu, tunaanza kufanana na Mungu pole pole. Mambo ambayo yamekuwa magumu kuacha yanaenda kwa sababu ya kumkaribia. Wakristo, Yesu Kristo anataka kutupatanisha na Mungu ndio tuweze kufanana na yeye.
Na tutafanya mambo ambayo hatuwezi fikiria tunaweza fanya. Kwanza sio mambo yale makubwa, ni mambo ya kawaida. Kuna mtu atakwambia kitu. Niliwapatia story nikienda kumaliza kwamba siku moja nilikuwa na msichana wangu Joy. Tukiwa tu kwa barabara, mimi nilikuwa kwa lane yangu, nilikuwa nimetii vizuri. Alafu kuna huyu makanga alikuwa kwa gari, alipita hivi, alafu akaona tu aniite jina la mnyama. Si mnajua yule mnyama wa kawaida watu huitwa ni mnyama gani? Kumbe mmeitwa ama mmeitana. Kwa nini mmejua? Kwa nini hujasema fisi na farasi? Ati mmesema mnyama gani? Hapo tu hivyo ndivyo niliitwa mimi. Alafu nilipoitwa mbwa, alafu tuko tu na Joy. Joy nikaona kana kuanga na style ya kuangalia mtu hivi. Hajakuangalia kabisa, lakini ameangalia hivi akingoja sijui ladies wanatoanga hiyo style wapi, na inaanzanga mapema. Kama Joy already anajua amekuangalia lakini hajafanya nini? Haya, si ndio mnafanyanga? Sasa mimi nikaendelea tu na kuendesha gari. Tukaenda, tukaenda. Joy akaniuliza, "Daddy, niko na swali." Nikamwambia, "Ehe." Ati kwa nini umetusiwa na hujafanya chochote? Tulikuwa tumeenda Mombasa siku nyingine, nikamwambia Joy, wakati tulienda Mombasa, pale kwa SGR, nini iliangalia bag zetu? Akaniambia ni dogi. Kwa nini dogi iliangalia bag? Akaniambia sijui. Nikamwambia kwa sababu dogi iko na talent zingine watu hawana. Inaweza nusa kitu ambacho mimi siwezi nini? Siwezi guza. Sasa huyo mtu kama ameona mimi niko zaidi ya mtu, kwa nini nikasirike? Alafu nikamwambia, unajua dogi, wakati mtu mwizi, unaona mtu ikinusa kiatu cha mwizi hapa, unajua inaweza fuata hiyo smell mpaka Nyeri. Wewe unaweza kama mtu? Hapana. Sasa kwa nini nikasirike kama mtu ameniita kitu ambacho hata kwangu ni kitu kizuri? Alafu nikamwambia, unajua kile kitu chochote Mungu aliumba ni fearful na nini na wonderful. Sasa kwa nini mtu aniite kitu wonderful alafu nianze kukasirika? Alafu aliniambia hivi tu, "Daddy," hakusema kitu kingine. Nikajua hapo nimewin. Alafu baadaye nikiwa tu peke yangu tu nikajiuliza, na ni nini nilifanya? Kwa nini niko na maneno mengi sana naweza ita huyu mtu, si ndio? Lakini kwa nini sikumuita? Alafu tu miraculously, Mungu tu akanifunulia ati ukinikaribia na kukaribia. Na mimi hata mtu aniite nini siku hizi, nasema siku hizi kwa sababu kuna siku hata kama sijasema bado nilikuwa nafanya nini? Si mnajua kuna wakati unafanyangwa kitu na mtu alafu unamuita kineno fulani kwa mind yako na unanyamaza, si ndio? Lakini mimi siku hizi, sema siku hizi, sitakurudia. Hata hizi barabara zinakuanga na mambo mingi. Hata juzi tu tukienda na my brother hapa tu Ruai, tukienda na my brother, kuna mtu alikuja amenikata. Huyu brother amejua ni my last born brother, amenijua mimi nikiwa nimeokoka karibu miaka yote, sababu tuko na more, we are more than 15 years apart. Huyu mtu ameona brother yake akiwa ameokoka miaka ile anajua. Sasa nikakatwa hivi na gari hapa Ruai tu a few days ago, alafu nikanyamaza tu, nikaenda. Then after a few meters akaniuliza, "My brother, nilikuwa nangoja sana nisikie vile utajibu huyo mtu." Alafu anaitwa Matthew, nikamwambia, "Unajua Matthew, hiyo sehemu huyo mtu tulikuwa tunasumbuania, ako hapo yeye? Hapana. Mimi niko hapo? Hapana. Kwa nini tupiganie pahali tunatoka?" Nilimuuliza hivyo, sio ati najigamba, lakini nasema the more you draw near to him, the more you become like him. Na ikuwe ni desire yako na desire yangu kukaa karibu na Mungu, tufanane na yeye. Bado niko na vitu mingi ambazo nataka Mungu anisaidie. Vile hata wewe Uko na mambo mengi ambayo unataka Mungu akusaidie, na siri ni moja, tukae karibu na yeye, tutafanana na yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, adhuhuri njema, tunakushukuru. Asante kwa nafasi ambayo umetupa ndio tuweze kugawana neno lako. Tunaomba ulitie mizizi ndani yetu, tusaidie kukukaribia, kukupenda. Kukukaribia ni kuishi maisha ambayo wewe unapenda na kutafuta uso wako wakati unapatikana, ndio tuweze kufanana na wewe zaidi. Tusaidie hili neno lipate pahali pa kumea ndani yetu, itubadilishe, itufanye kama wewe, sababu tukikukaribia tunafanana na wewe. Tusaidie Mungu, twaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. God bless you.